Life Fitness.
Naomba mashabiki waje kwa wingi kwa sababu mechi mimi nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu. Kwa hiyo waje kwa wingi kesho kuja kumshuhudia Deo Samuel wa kisasa zaidi. Waje kwa wingi. Sina mengi ya kuongea na waje kuona mazuri tu. Labda hapa nitake niwatoe hofu mashabiki zangu. Sisi waga hatuogopi, hatukimbii. Anavyokuja ndo tunavyompokea. Mi professional boxer najiamini. Sasa mechi za kimataifa ngumu. Kwa hiyo anavyokuja ndo tunavyompokea. Njooni muone kazi kesho. Kazi kazi.
Bwana, mashabiki zangu, naitwa Hussein Pendeza, mzee wa kazi kazi. Ya, nashukuru Mungu nimeshapima afya fresh kila kitu na nawaahidi kazi nzuri siku ya kesho tarehe 9 tukutane ndani ya Friends Corner mashabiki zangu. Bila kuchoka, bila kukosa. Sawa. Naamini na waahidi nitakachoenda kukifanya sicho ambacho mnachokitarajia na sicho ambacho anachokitarajia mpinzani wangu. Mpinzani wangu ni mkongwe sana katika ngumi na mambo mengi katika ngumi, lakini naamini nitakachoenda kukifanya hataamini kitakachoenda kutokea. Naamini tagi langu lilokuwa nyuma yangu, ninaamini watu wangu waliokuwa nyuma yangu wamenipa nguvu na wananipa nguvu kubwa sana katika haya. Yaani ajipange kiufupi Deo. Nitamuonesha nitakachoenda kumuonesha nilichokifanya siku zote. Yaani asiamini kila rahisi kwa ataenda kunipoteza, asiamini kama ataenda kufanya anachokitaka yeye katika mwili wangu. Yaani nitaanza kukifanya anachokitaka mimi katika mwili wake yeye. Ajipange katika hilo. Sitaki kuongea mambo mengi sana, sitaki kufanya mambo mengi sana, ila mambo mengi yataenda kufanyika kwenye ringi, mambo mengi yataenda kuongeleka kwenye ringi. Hatuna muda wa kuongea, sekunde, dakika, saa na raundi na ringi itaongea. Ni performance nzuri tulilokuwa nayo. Ajipange katika hilo. Sina mengi. Tagi langu la Vingunguti, tagi langu la pande zote Mbagala, Tabata, Mabibo pia kiujumla. Nawaomba waje kushuhudia kinachokuja kutokea, waje kushuhudia kitakachokuja kuendelea ndani ya ringi. Sina mengi ila Deo kama blaza, kama kaka mkubwa ajipange. Ajipange na ajiulize naye vizuri. Muda wote alikuwa wapi? Na mimi muda wote nilikuwa wapi mpaka tunakuja kukutana leo? Hiyo kesho tarehe 9 basi hamna mengi. Atajiuliza vizuri.
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa uwezo wake. Kwanza mimi kwa jina naitwa Duncan Said Abu, kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezaji wetu yuko salama usalimini na amepima afya yake njema. Tunamwahidi ajipange na ajipange, asitegemee ukongwe wake, ukongwe utapotea. Kwa hiyo kijana amejipanga, kijana amefanya mazoezi ya kutosha na tunaamini kwamba kesho tutafanikiwa. Na akijizubaa tu raundi ya pili tu tutampoteza. Na ajipange vizuri. Kwanza tuondoe neno ukongwe, kwa sababu ngumi hazina ukongwe na ngumi hazina uzoefu. Lakini naamini damu changa ndio damu changa kuliko damu ya zamani. Kwa sababu hii ni kama ni mahindi yale mateke yana nguvu na matamu kuliko mahindi ambayo yaliyokomaa hayana ladha. Kwa hiyo tegemea ladha ambayo itapatikana katika mahindi ambayo machanga ni huyu. Kwa hiyo atatupa vitu vizuri na wategemee watu kupata vitu vizuri na furaha watafurahi. Asitegemee ukongwe wake kwamba utamsaidia. Hapana, ategemee kwamba anakuja kupotea kwa muda mchache. Kwa sababu unapigana naye sio mkongwe. Huyo unapigana nayo kijana, damu changa na damu unafanya kazi. Sasa ule ukongwe wake asitegemee jina, hatuishi kwa majina watu. Ababaiki na atishiki, yuko tayari kwa lolote na wakati wote, ajipange.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.